Jinsi ya kutumia leo yako kwa faida. Sam Patrick Plenary aliwahi kusema kwamba do something today that your future self will thank you for, akimaanisha fanya kitu leo ambacho kesho yako itakushukuru kwa ajili ya hicho ulichokifanya. Usisahau kuwa kila siku mpya inapunguza jumla ya siku zako katika benki yako ya maisha. Ni muhimu kuifanya kila siku kuwa ya umuhimu na yenye kuchangia unakotaka kufika. Usikubali kuifanya siku ipite bila kuchangia kwenye hatima yako kubwa. Leo kuna mambo matatu unaweza kuyafanya. Jambo la kwanza, do something, yaani fanya kitu. Amua kufanya kitu kilichoko ndani ya uwezo wako. Sio lazima kiwe kikubwa sana. Inawezekana ni kitu kidogo tu, kama vile kupitia upya mipango yako ya maisha, au inawezekana ni kufanya tathmini ya mwelekeo wako, au pengine ni kuamua aina ya tabia unazotaka kuzibadilisha. Lakini kwa vyovyote vile, hata kama una pesa, do something. Tafuta kitu ambacho unaweza kukifanya na ambacho hakihitaji pesa pengine. Jambo la pili, be someone better, yaani uwe bora zaidi kuliko ulivyokuwa jana. Hapa unachotakiwa kufanya ni kujikagua na chagua eneo fulani la maisha yako ambalo unataka kuwa bora zaidi, kisha dhamiria kila siku utakuwa unafanya angalau kitu kimoja cha kukuboresha zaidi. Na hivyo leo pia fanya hata kitu kimoja tu kitakachokuongezea ubora. Amua kutopoteza muda kwenye vitu visivyo vya msingi. Amua kuwa na mawazo chanya kwenye kila kinachotokea. Leo amua kudhibiti hasira zako ambazo zimekuwa zinakusumbua na zinakufanya upoteze mahusiano mazuri na watu wanaokuzunguka. Leo amua kuwa mtu mwema kwa kila unayekutana naye. Kwa nini leo usiamue kwamba kabla siku haijaisha utakuwa umefanya jambo jema kwa mtu fulani? Na hapa ni vizuri ukafanya kwa mtu ambaye unajua fika hana uwezo wa kukurudishia wema huo. Be someone better today. Jambo la tatu unalotakiwa kulifanya, gain new knowledge, yaani pata maarifa mapya. Ifanye siku ya leo ni siku ya kujifunza kitu ambacho haujawahi kujifunza hapo kabla. Amini kwamba kuna kitu ukikijua leo kitabadilisha kabisa thamani yako na mwelekeo wa maisha yako. Usikubali siku iishe haujajifunza kitu kipya. Unaweza ukajifunza kupitia vitabu au kupitia mitandao ya kijamii au kupitia kuongea na mtu mwingine na kadhalika. Utakavyoitumia leo, usisahau kwamba ndivyo ambavyo kesho yako itakulaumu au itakushukuru. Je, wewe unataka kuanza na kipi leo? See you at the top.